بسم الله الرحمن الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، نفع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله ورسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار، ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. ربي يسر وأعن يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. الحمد لله. Kama Alhamisi tulivyozungumza mafungamano ya akhlaq na ilmu, tukazungumza alilmu maa aladab au aladabu maa alilm, na tukazungumza hayo kwa urefu. Na leo inshallah tutasoma mlango wa kwanza ambayo imeandikwa al-akhlaqu wa madha. Al-akhlaqu, akhlaq ni tabia, watarbiyatu na malezi. Allahu, Mwenyezi Mungu, jalla jalalu, imetukuka nini utukufu wake. Aha, watarbiyatu jalla jalaluhu, imetukuka utukufu wake. Allahu, Mwenyezi Mungu, alladhi, ambayo kwamba khalaqani, ameniumba mimi, warazaqani, la ilaha, kuwa hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa, illa huwa, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Aabuduhu, na muabudu yeye Mwenyezi Mungu. Astainuhu, na namuomba msaada yeye Mwenyezi Mungu. Aha, wa uadhimuhu, na namtukuza yeye nani? Mwenyezi Mungu. Aha, wa ansuruhu, na namnusuru yeye Mwenyezi Mungu. La uhibbu, sipendi, anyarani, kuwa anione mimi, haithu nahani, njeo amenikataza mimi. Haithu nahani, njeo amenikataza mimi. Wala an yafqadani, wala kuwa anikose mimi, haithu amarani, njeo ameniamrisha mimi. Na hapa tukawekewa hiyo Kiswahili na Alimamu Rahil, tukatafsiriwa: meniumba Mola wangu, hunipa riziki yangu, humuabuduye Mungu, humuombaye kwa langu, na mtii nguvu zangu, simuasi kwa daima. Asomeni. Aha.
Al-akhlaqu, tabia, watarbiyatu, na malezi. Allahu, Mwenyezi Mungu, jalla jalaluhu, umetukuka na utukufu wake. Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba khalaqani, ameniumba mimi, warazaqani, na ameniruzuku mimi. La ilaha, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Aabuduhu, namwabudu yeye, waasta'inuhu, na namwomba msaada yeye, wa uadhimuhu, na namtukuza yeye, wa ansuruhu, na namnusuru yeye. La uhibbu, sipendi, an yarani, kuwa anione mimi, haithu nahani, ndio amenikataza mimi, wala an yafqadani, wala kuwa anikose mimi, haithu amarani, ndio ameniamrisha mimi. Ameniumba Mola wangu, hunipa riziki yangu, humwabuduye Mungu, Muwahi wanangu, na mpende nguvu zangu, simuasi kwa daima.
Tayib. Akhlaq katika Uislamu ndiyo kila kitu. Ad-dinu kulluhu khuluq au akhlaq. Dini yote ni nini ya ikhwan? Ni akhlaq. Hata Mtume aliposifiwa alisifiwa akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Mtume ako na tabia njema sallallahu wasallama wa baraka alaihi. Na ndio ikawa ndio malengo. Inshallah Mungu atujalie na sisi tuwe na akhlaq. Na watu hubaki duniani kwa sababu ya akhlaq, ndiyo kinachombakisha mtu. Na vile vile ulama, hasa tukizungumza maulama wetu, ulama utasawuf, siangalie kwenye simu tafadhali, tuwe pamoja. Ulama utasawuf wakatuwekea vitabu vingi ambavyo vatuelekeza sisi katika akhlaq. Katika nini? Katika akhlaq. Songa hivi. Yatuelekeza sisi katika nini ya ikhwan? Akhlaq. Na ndo utaona katika akhlaq mwanzo mwanzo tu huwa wametuwekea vitu vitatu, ingawa binadamu atashughulika na vitu viwili na kimoja Mungu humpa. Tuko pamoja? Wanasema mtu awe na atakhalli, awe na nini? Atakhalli. Kisha awe na kitu kinachoitwa atahalli. Kitu cha tatu huwa mara nyingi inakuja yenyewe tu, inachoitwa atajalli. Madha ya ikhwan? Ya kwanza nini? Atakhalli, yani an-nukta fawqa al-mafhum. Na ya pili ni atahalli, adamu nukta. Na ya tatu ni atajalli, ambayo kwamba inayo nukta lakini chini yake. Lakini wanasema la kwanza ni atakhalli. Atakhalli tafsiri yake ni kujipakua. Atakhalli tafsiri yake ni kujipakua. Kujipakua kule wanasema ni atakhalli, atakhalli ani sifati almadhmuma, ni kujipakua kutokamana na sifa zenye kutukanisha. Atakhalli ani sifati almahmudati ni kujipakua kutokamana na sifa yenye kutukanisha. Tuko pamoja? Tayib. Yani bimaana sifa ya kwanza ni mtu aachane na machafu yote, kila chenye kumtukanisha binadamu mtu aachane nao. Mathalan, kukhalifu amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kinachoitwa mukhalafa, kwamba mimi hapa nimemkhalifu Mungu, basi achana nao. Hiyo sasa ndio inaitwa at-takhalli. Mafhumu ya ikhwan? At-takhalli ani sifati almadhmuma, kujipakua bimaana kuacha sifa yenye kutukanisha, maasiya. Mafhumu? Na tukisema maasiya ni mengi, tujalie kuangalia haramu, kuzini, kuzungumza urongo, kusengenya, kula mali ya haramu, hizi zote inaitwa maasiya. Mafhumu? Kuwa na kibri, kuwa na dharau, hiyo yote ni maasiya. Sasa jambo la kwanza tumesema ni at-takhalli. Madha ya ikhwan? At-takhalli. Kisha jambo la pili inakuja at-tahalli. At-tahalli ni kujipakia. Ni kufanya nini?
Kujipakia kitu gani? Asifatul mahmudatu, asifatul yani kutokamana na sifa zote zenye kuhimidiwa, mtu ajipakie, ajipambe na sifa yenye akiwa nazo watu watamuhimidi, watu watamtaja vizuri. Tuko pamoja ya ikhwan? Ya kwanza tumesema nini? Atakhalli, ambao kwamba atakhalli ni kuacha kila kosa. Atahalli ni kujipamba na kila mazuri. Tuko pamoja? Tayib. Sasa angalieni, tuweni pamoja. Mtu akiwa na atakhalli, ashaacha maasi yote, kisha akaja daraja ya pili ambayo kwamba ni atahalli, akawa na mazuri yote, asoma Qur'ani, aswali, afunga, atoa sadaka, anakwenda hija, anapatanisha watu. Hizi ndo zote na zinginezo inaitwa as-sifatul mahmuda, ambayo kwa ufupi inaitwa at-tahalli. Mafhumu ya ikhwan? Kisha ambayo hujawahi kudhihirikiwa na sio wengi wanaofika katika hii daraja. Mafhumu? Lakini ulama utasawuf wamefika daraja kama hiyo ya atajalli. Ndo hata al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi katika ile kasida yake ambayo kwamba iko kwenye Kutufu Rabi anasema sirru tajalli ma warahu min sirr. Asema ile sirru tajalli, mtu akishafika, yani kudhihirikiwa na mambo, mtu akishafika ma warahu min sir, baada ya hapo hakuna siri, kila kitu unaona ayanan, wazi wazi. Tunaelewa ikhwan? Mambo mengine ambayo watu hawaoni unaweza ukaona wewe. Kisha akasema mtu akishafika kwenye sirru tajalli, sirru tajalli liluyuni yushir, mtu akifika kwenye sirri tajalli hawezi tena kulala, macho yake yakesha, halali kabisa. Tunaelewa ikhwan? Na haya maneno kidogo mazito, kwa sababu wenyewe wanazungumza hivyo, wanajua kwa nini. Lakini vile vile akasema aklu wa shurbu gattu ma yufattir, asema hiyo sirru tajalli ukiifika hiyo, kule kula kwake na kunywa kwake haifuturishi. Ukala ukanywa basi haifuturishi. Maneno kidogo mazito, lakini ahlu tasawuf wanaelewa maana yake. Na akasema al-a'ma idha dhagu yaudu yubsir, asema kipofu akionja tu ile sirru tajalli, kipofu shekh hurudi akaona, akionja ile sirru tajalli. Lakini sijui subhanallah tutafika lini, kwa sababu hiyo atakhali yenyewe sisi bado hatuja nini. Atakhali ni kuacha kila kosa, na atahalli ni kujipakia kutokamana na kila mazuri. Nimewambia atajalli si yako wewe, ni Mungu ndo hukuletea. Mafhumu? Ndo akasema al-a'ma idha dhagu yaudu yubsir, asema kipofu akionja hiyo siru tajalli hurudi akafanya nini ya ikhwan, akaona. Inshallah Mungu atufikishe kwenye hiyo daraja. Sasa malengo ya hizi kusoma hizi akhlaqi ndugu zangu ni hayo. Jambo la kwanza tuwe na nini? Kusoma akhlaq. Sio kwamba sisi tunasoma akhlaq alafu inawachwa hapa.
Hizi tabia zako ambao kwamba labda itaashiria akhlaqi hapa, masala ya kula tutaambiwa, masala ya kulala tutaambiwa. Sasa tukiisoma sisi tufuate, hayo ndo malengo. Tuko pamoja ya ikhwan? Tukisoma tufanye nini? Tufuate, hayo ndo malengo, lakini sio kusoma tu. Na yatakikana mtu apigane sana na tabia yake, kwa sababu hakuna kitu kigumu kwa binadamu kama kubadilisha tabia yake. Ndo hata Waswahili wanasema mazoea yana tabu, sio? Si rahisi. Kitu ulichokizoea uache, uje uache, si rahisi. Lakini sasa tukisoma sisi tujaribu kufanya tatbiq, lakini mtu kuacha tabia yake ni ngumu sana sana. Ndo hata ule mmoja anasema, idha sami'tumul jabala zala an makanihi fasaddiquhu wa idha sami'tumur rajula zala an tab'ihi fala tusaddiquhu. Asema idha sami'tumul jabala, pindi munaposikia jabali, zala an makanihi, simama huna kalamu. Idha sami'tumul jabala, munapoisikia jabali, zala an makanihi, imeondoka kutokamana na sehemu yake, fasaddiquhu, basi kubalini kweli jabali laweza kuondoka sehemu yake. Wa idha sami'tumur rajula, na pindi munapomsikia mtu, zala an tabi'ihi, ameacha, ameondoka kwenye tabia yake mbovu labda, basi anasema fala tusaddiquhu, musisadikishe, musikubali. Yani ndugu zangu, tuweni pamoja. Ukisikia jabali limeondoka sehemu yake ufanye nini? Ukubali, sio? Lakini ukisikia mtu ameacha tabia yake usikubali, kwa sababu si rahisi. Ndo hata katika ile kasida tukaambiwa watabu fil insani la yataghayyaru, tabia kwa binadamu kubadilika ni ngumu sana. Watabu fil insani la yataghayyaru. Tayib. Sasa leo sisi tunasoma mlango huu wa kwanza ambayo tayari lakini Sayyid al-Ustadh Muhammad rahimahullahu ta'ala rahmatal abrar wanafana Allahu bihi wa biulumihi fi darain ametufungulia akatuambia hii somo ni al-akhlaqu wat-tarbiyatu. Al-akhlaqu wat-tarbiyatu, na sio wat-tarbiyatu, sio nini tarbiyatu, wat-tarbiyatu. Al-akhlaqu tabia, wat-tarbiyatu na nini malezi. Lakini al-akhlaqu fi lugha, hii akhlaq katika lugha hii hapa sasa tuweni pamoja tu, tuweni pamoja. Al-akhlaqu fi lugha hii ni jamu, ni nini? Yani akhlaq ni jamu, mufradi yake nini? Ni khuluqun. Al-khuluq ni mufrad, jamu yake nini ya ikhwan? Al-akhlaq. Mafhum? Al-akhlaq. Na sababu ya kuandika labda yeye al-akhlaq asiandike al-khuluq, tusoma tabia nyingi, tabia ya kukaa na wazazi, umeelewa, mwalimu, tabia ya kula, kutembea, kulala, wahakadha. Mafhum? Al-akhlaqu, mafhum eh? Anasema wal-khuluqu yutlaqu ala at-tab'i was-sajiyati wal-muru'ati wad-din. Na akhlaq hii khuluq anasema yani huitwa juu ya tabia na mwendo na murua, yani utu na dini. Hiyo ndo katika lugha. Hiyo lugha tusiwe na haja sana hapo. Lakini anasema wa fil istilah, katika istilah akhlaqi ni kitu gani? Mafhum? Akhlaqi asema alkhuluqu sifatun mustaqirratun, sifatun ni sifa liliyotulia, mustaqirratun ni sifa iliyofanya nini? Iliyotulia, fi nafsi, katika nafsi ya binadamu, fitriyatun au muktasabatun, ya kimaumbile au ya kuchuma, dhatu atharin, enye athari, fi suluki, katika mwendo, Mahmudatin au madhmumatin, sawa sawa hiyo sifa hiyo akhlaq iwe ni yenye kuhimidiwa au iwe ni yenye kutukanwa. Sasa alhasil, tuweni pamoja, alkhuluq ni sifa ambayo kwamba iko ndani ya mwili wa binadamu. Tuko pamoja? Sawa iwe hiyo akhlaq alionayo iwe ni ya kimaumbile, iwe ni ya kuchuma. Sawa ya ikhwan? Tayib. Wajua kuna saa nyingine mtu akawa na tabia mzuri au mbaya, mzuri au lakini amekuwa nayo kwa sababu ya maumbile, ameumbwa hivyo, ameumbwa. Au saa nyingine akawa na tabia mzuri ikawa ni ya maumbile, au yawezekana kinyume yake pia, labda ameichuma. Sasa ndo hapo tufundishwa akhlaq. Yawezekano hii akhlaq ulionayo imma umezaliwa nayo au umeichuma. Kuzaliwa labda tayari umezaliwa umejikuta wewe una tabia mzuri au tabia mbaya, umefahamu? Na hiyo ya kuumbwa nayo utaona ndani yake hakuna taklif, yani takalluf. Mathalan, ala sabili almithal, mtu ameumbwa ana tabia mzuri, mtu ameumbwa ana tabia mzuri, huyu siku zote atabakia na kuwa na tabia mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ameumbwa hivyo. Lakini huyu ambayo pia ni muhimu, huyu ambayo kwamba akhlaki zake za kuchuma, mathalan alikuwa hana akhlaki mzuri, tuko pamoja ya ikhwan, lakini ameelezewa, amesoma vitabu ni hivi na hivi na hivi. Sasa akaamua kufanya nini? Atahali ile tuliosema, akajipakiza ile tabia mzuri. Sasa hii ya kuchuma pia ni mzuri, lakini haifiki ya fitria. Tumesema tuna akhlaqi ya fitria na tuna akhlaqi ya nini? Muktasaba. Tuko pamoja ya ikhwan? Hii ya kuzaliwa nayo ni mzuri kwa sababu nimesema ndani yake hakuna nini? Takalluf. Yani mathalan utaona kama nilivyosema, mtu siku zote atabakia ni mtiifu, mpole, nini, kwa sababu ameumbwa hivyo. Siku zote atabakia na heshima. Lakini hii ya kuchuma utaona leo mtu ana adabu, kesho ana adabu. Tuko pamoja ya ikhwan? Ndo utaona subhana malikil qudus, utaona mashekhe wengi ile akhlaqi alionayo utajua tu hii ni ya fitria, si ya muktasaba, kwa sababu siku zote habadiliki. Akiwa na hasira atakuwa na heshima, akiwa na furaha atakuwa na heshima. Lakini hii ya kuchuma, akiwa na hasira hakuheshimu. Atakuheshimu lini? Atakuheshimu lini? Akiwa na furaha. Ndio mfano utaona kama asubuhi tulivyomtaja Ustadh Muhammad Badawi, ushumu kila mmoja. Sasa ile sio muktasaba, ile ni fitria, kwa sababu ingekuwa ni ya kuchuma, siku akiwa na hasira wanafunzi wote watamshumu, wanafunzi wote watafanya nini? Watamshumu. Siku ya furaha ndo watashumiana na wanafunzi. Tumeelewa na ikhwan? Kwa nini? Sasa utaona siku zote hali yake ni moja tu, akhlaqi zake ile ni ya fitria, ndani yake hajikalifishi, ameumbwa hivyo, ameumbwa hivyo. Lakini hii ya muktasaba pia ni mzuri, lakini utaona baadhi ya sehemu wakati mwingine hukosea, ikawa utaona ndani yake anafanya takalluf, anafanya kujifanya anaheshima, lakini uhakika haishimu kiuhakika. Tuko pamoja ikhwan? Tayib, hiyo nadhani ni masala akhlaq. Kisha anasema watarbia, tu ametaja tarbia, asema tarbia lughatan ismun mushtaqun min arrabbi, ismun mushtaqun min arrabbi. Hii karatasi nitawachia baadaye, tusiandike kwanza, kiambia andikeni, andikeni. Asema ni jina liliyopasuliwa kutokamana na arrab, kutokamana na nini? Hii at-tarbia, at-tarbiyatu asema ni jina lililotolewa kutokamana na nini ya ikhwan?
Arrabu. Arrabu yutlaqu fi lugha ala almaliki wassayidi walmudabbir. Na arrab katika lugha huwa ni nani? Yule malik, mfalme anaitwa arrabu, bwana anaitwa nani? Arrabu. Walmudabbiru, na mwenye kupanga mambo huwa anaitwa nani? Arrabb. Tumeelewa? Lakini waona hata wanaokulea, ndo hata ulama hapa wanasema waqila lilulamai, wameambiwa ulamai rabbaniyuna. Ulama wameitwa vipi? Kwamba wao ni walenzi. Sisi tunajua arrabu ni Mungu tu, mafumu ya ikhwan, lakini wanasema wao ulama ridwanullahi ta'ala alaihim, wanasema ikija kwa maarifa, yani arrab huwa ni Mungu tu, lakini ikija kwa mwingine huwa lazima ufanye idhafa. Lazima ufanye nini? Yani alokulea unaweza kumuita murabbi, unaweza kumuita almurabbi. Tumeelewana lugha? Unaweza kumuita nani? Almurabbi. Ndio utaona hata katika suratu Yusuf, insaha alismu, yule mwanamke alipomtongoza Nabii Allah Yusuf, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak. Kisha Nabii Allah Yusuf akamwambia yule mwanamke, qala ma'adha Allah, qala mimi najilinda kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Anasema innahu rabbi, huyu mume wako ndo mlenzi wangu. Yani kilima cha Rabb haitu Mungu peke yake, ila tumesema ikija ar-Rabb kwa maarifa huwa hakusudiwi mwingine, lakini tunapomkusudia mwingine, wewe unaweza kuja kumuita shekhe lako al-murabbi, mlenzi wangu, lakini Mungu utamuita ar-Rabbu. Tuko pamoja? Na hata hawa ulama ambao kwamba kama tulivyosema hapa, waqila lilulamai, na wameitwa ulama rabbaniyuna, wameitwa ni wenye kulea, liannahum, kwa sababu wao yurabbuna almutaallimina, wanawalea wanafunzi wenye kujifundisha, bisighari alulumi, kwa zile ilmu ndogo, kabla kibariha, kabla ya ilmu kubwa. Tuko pamoja? Ulamai kwa nini wameitwa arrabbaniyuna au rabbaniyuna? Kwa nini wameitwa hivyo? Kwa sababu wanawalea wanafunzi kupitia zile ilmu ndogo ndogo kabla ya ilmu kubwa kubwa. Kwa pamoja? Mathalan leo sisi tunasoma mukarara wapi? Tunasoma mukarara wal ghina al-islamia. Utaona masomo ya awal hailingani na masomo ya thani. Masomo ya thani ni makubwa zaidi kuliko ya awal. Tuko pamoja? Mfano tukienda tu thani huwa kuna hadithi, lakini awal hakuna hadithi. Tunapokuja thani hatuwezi tukapata nahau, lakini tukienda thalith tunapata nini? Ndio utaona hata zile hadithi za awal za thani alfadhi zake ni chache zaidi kuliko alfadhi ya hadithi ya faslu thalith. Tunapoenda Arabi alfadhi zake ni nyingi zaidi kuliko thalith. Tuko pamoja? Sasa wakaitwa rabbaniyuna kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao yurabbuna almutaallimina, wanawalea wale wanafunzi wenye kujifundisha, bisighari alulumi, kwa zile ilmu ndogo ndogo, kabla kibariha, kabla ilmu kubwa. Tumeelewa? Mathalan ala sabili almithali tu, hayo acha nini. Leo sisi kitabu cha kwanza tunachokisoma katika fiqihi ni kitabu gani? Arisalatul. Lakini leo mwanafunzi amekuja ameanza awal, unampa Umdatu Salik, atafahamu? Wakaitwa rabbaniyuna kwa sababu wanamlea mtoto kuanzia chini mpaka juu. Mfahamu? Hata ndo Qur'ani pia Mungu akamwambia kunu rabbaniyina, kuwa ni walenzi kwa akhlaqi, kwa kupanga mambo. Umeelewa ikhwan? Tayib.
Wakaitwa hivyo. Warabaniyu alalimu, yani arrabbani ni nani? Alalimu rasikhu, ni yule mwanachuoni aliyokita fil ilmi, katika nini? Ilmu, wa dini, na dini. Au yatlubu biilmihi wajha Allah, au ni yule anaozengea kupitia ilmu yake radhi ya Mungu, huyo ndo anaitwa arrabbaniyu. Ukisikia hadha alimun rabbaniyun, hadha, huyu ni mwanachuoni bana wa kimungu, manake nini? Yatlubu biilmihi wajha Allah, ni yule anaozengea kupitia ilmu yake radhi ya nani? Allah. Huyo tutamuita alimun rabbaniyun, alimun. Lakini ikiwa kuna mtu azengee ilmu yake kupitia radhi ya Mungu, ataka radhi ya nini? Huyo tutamuita alimun shaytaniyun, alimun sio alimun rabbaniyun. Ataka kupitia ilmu yake, ataka apate sifa kwa watu, watu wamuite yeye ni alim, watu wapate kumpata yeye kwamba ni shekhe mkubwa. Huyo kweli azakuwa ana ilmu, lakini alimun shaytaniyun, sio alimun rabbaniyun. Rabbaniyun ni alladhi yatlubu biilmihi wajha Allah, alladhi yatlubu biilmihi. Tumefahamu ya ikhwan? Sasa hiyo ndo at-tarbiyatu lughatan. Anasema wat-tarbiyatu istilahan insha'u shay'i halan fahalan ila haddi tamam. Anasema kuwa at-tarbiyatu istilahan ni kuanzisha kitu kidogo kidogo ila haddi tamami, mpaka kutimia. Tukaanzisha kitu kidogo kwa kidogo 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 mpaka ikatimia. Hiyo ndo malezi. Hata wewe mfano anaokulea ni mzazi wako, alianza kukulea na filhali wewe ni mdogo, akakulea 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 mpaka ukatimia. Itafika daraja bana, mimi hapa nilipokufikisha utagangana mwenyewe. Mzazi hujitoa, lakini leo ni mdogo, hawezi kujitoa mzazi. Sasa hiyo ndo malezi. Tumefahamu ya ikhwan istilahan. Tayib. Sasa anasema ustadhi baadaye akaendelea akaingia kwenye hii mlango wa kwanza, Allahu, Mwenyezi Mungu, man Allah, Mwenyezi Mungu, alladhi, ni ambao kwamba khalaqani, amefanya nini? Ameniumba mimi, warazaqani, na ameniruzuku mimi. Huyo ndo Allah tufanyia. Kwa ajili kama hiyo yatakana sisi tumpende sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hata pale katika sira tu ya fasul awwal tukaulizwa, limadha nuhibbu llaha, limadha, kwa nini sisi tunampenda Mwenyezi Mungu? Akasemaje? Liannahu khalaqana, kwamba Mungu ametufanya nini ya ikhwan? Ametumba sisi. Aha. Wayarzuquna, na huturuzuki sisi. Aha. Daiman, milele Mungu huturuzuku, ashatuumba na kuturuzuku. Tena angalia ufasaha wa lugha. Ndio saa nyingine watu wengine wakija hapa kwenye tafsiri sisi tunawaondosha. Allahu alladhi li'annahu khalaqana, li'annahu ametumba sisi, imekuja kwa fi'lu madhi, lakini ilipofika kwenye riziki hajasema warazakana, na ameturuzuku sisi, itakuwa basi ishaisha, Mungu ameturuzuku kuisha. Wayaruzukuna, na yuaturuzuku, bado Allah anaendelea kuturuzuku. Katika kutuumba ametumia fi'lu gani? Fi'lu madhi, khalaqana. Lakini katika riziki wayaruzukuna, na huturuzuku sisi Mwenyezi Mungu kila siku. Huyu Mungu atakana shukuriwe, huyu Mungu atakana apendwe, yeye ametuumba na akaturuzuku. Na katika hadithul Qudus, subhanallah, Allah anazungumza maneno ya ajabu yenye kusikitisha. Anasema inni waljinnu walinsu fi naba'in adhimin, inni waljinnu walinsu Fi naba'in adhimin, anasema hakika yangu mimi Allah, waljinnu na hawa majini, walinsu na binadamu, fi naba'in adhimin, tuko katika habari kubwa sana. Tuko katika nini? Habari hiyo ni nini ya Allah? Mbona wewe na majini na binadamu muko katika habari kubwa, ni ipi? Sikiliza habari nzito, subhanallah. Anasema akhluqu wa yu'badu ghairi. Akhluqu, anasema naumba mimi lakini huabudiwa mwingine. Hiyo ndo habari nzito Sheikh. Anaumba ni nani? Alkhaliqu huwa man? Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo mwenye kuumba, lakini ajabu mwenye kuabudiwa tuabudu masanamu, tuabudu pesa, tuabudu, kila mmoja ana kitu ambacho anakiabudu. Ndo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tulioisoma faslu rabi anasema inna likulli ummatin fitna wa inna fitnata ummati almalu. Anasema kila umma wana fitna wamepewa, lakini anasema fitna ya umma wangu ni mali. Sisi leo tuabudu mali Sheikh, tuabudu nini? Tuabudu fulus, tuabudu pesa. Leo tuamwona mwenye pesa ndo amefaulu, lakini asokuwa na pesa hajafaulu. Sasa ndo Mungu akasema akhluqu wa yu'badu ghairi, mimi ndo naumba lakini anaabudiwa ni mwingine. Ndo hata katika Qur'ani kuna watu wameabudu masanamu. Nabii Allah Nuh alayhi salam, sio tena akaenda akawafanyia da'wa watu wake waache kuabudu masanamu, lakini wale wakasemaje? Waqalu la tadharunna wala tadharunna aha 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 nasra. Masanamu watano hao wameabudiwa katika zama wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Hii ndo habari nzito. Iwaje leo mtu anamsahau Al-Khaliq alomuumba, anakwenda kuabudu tena sanamu alomtengeza yeye mwenyewe kwa mkono wake. Anasema akhluqu wa yu'badu ghairi, naumba mwenye kuabudiwa ni nani? Kisha akasema wa arzuku, na mimi ndo naruzuku, wa yushkaru siwaya au ghairi. Katika riwaya imekuja hivyo, asema hushukuriwa asokuwa mimi. Nani mwenye kuruzuku? Lakini sisi twamshukuru nani? Sisi twamshukuru mwingine, binadamu. Twaona labda huyu ndo ametupa, huyu ndo ametupa, huyu ndo ametuangalia. Mathala leo tu mtu akitumiwa pesa nyumbani, sawa, ni ushukuru wazazi wako, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, lakini ujue kwamba hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Sikiliza Mungu anavyosema, subhanallah, asema khairi ila alibadi nazilun, khairi ila alibadi nazilun, asema khairi yangu kwa waja wangu nazilun, ni yenye kushuka. Bimaana zile khairi zangu na mimi nawashushia khairi waja wangu. Lakini yeye anasemaje? Wa sharruhum ilayya sa'idun, wa sharruhum ilayya, asema shari yao kwangu mimi inapanda. Yani angalia, subhanallah, khairi iliyoko kwa Mungu yatushukia sisi na sisi twapandisha shari kwa Mungu. Tumefahamu? Kisha Allah akasema, akaendelea akasema, atahabbabu ilaihim binni'ami, atahabbabu ilaihim, mimi Mungu najipendekeza. Sikia Mungu lugha anaozungumza. Mimi Mungu najipendekeza kwa hawa waja wangu binni'ami, kupitia neema zangu, nawapa afya, nawapa neema ya akili, nawapa neema ya kushika masomo. Mimi najipendekeza kwao. Mungu aliokuumba anasema mimi najipendekeza kwenu nyinyi waja wangu. Lakini anasemaje? Wayatabaghaduna ilayya bilmaasi, lakini wao wanajichukiza kwangu mimi kwa maasia.
Wao wanajichukiza kwangu mimi kwa kitu gani? Maasia. Subhanallah, yeye ametupatia neema kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, lakini sisi tunafanya maasi ili Mungu atuchukue. Na wakati wewe kupata zile neema, kuhifadhi zile neema zako, ni pale unapopewa neema ukamshukuru Allah. Mathala umepewa neema tu ya afya, afya yako umeenda kwenda kuzini nao, kwenda kulewa nao, kwenda kulewa, kufanya maasi. Badili ile neema labda ya afya ulionayo, uswali, ufunge, usome Alquranul Karim. Mafhum? Ile hii afya si ni neema ya ikhwan? Hakuna neema kubwa kama afya. Lakini ile afya ulionayo wewe unaona kwamba kufanya mingine ya haramu ni bora kwako. Asema mimi najipendekeza kwa kuwapa neema, lakini wao wanajichukiza kwangu mimi kwa maasi zao. Ndo pale unapofanya maasi, Mungu anakuondoshea neema uliokuwa nayo. Ndo hata ule mshairi anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilah fa innal ilaha sari'un niqam. Asema idha kunta fi ni'matin, pindi unapokuwa katika nini? Neema, far'aha, ichunge ile neema, hifadhi ile neema. Mungu amekupa neema ya afya, basi chunga ile afya alokupa, usiende nao ukafanya nao maasia. Anasema fa innal maasi tuzilu ni'am, fa innal maasi, hakika maasia huondosha nini? Neema. Ikiwa Mungu amekupa neema ukaenda ukafanya nao maasia, wallahi Mungu hukuondosha kwenye ile neema. Akasema wadawim alaiha bishukri lilah, dumu juu ya ile neema kwa kumshukuru Allah. Unayo neema, mshukuru Allah. Ya Rabbi nakushukuru kunipa afya, ya Rabbi nakushukuru kunipa mimi, kunijalia mimi ni mwanafunzi, ni talibul ilm. Kuna wengine ni talibu shari, Sheikh, unaelewa? Mshukuru. Fa innal ilaha sari'un niqam, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kutesa. Mungu akiamua, hakuna mtu ambaye akiamua kutesa watu anaweza kwa haraka kama Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhuum? Yeye neno lake ni kun fayakun, ni hapo tu. Sasa yeye Allah ni nani ya ikhwan? Allahu alladhi khalaqani wa razaqani, sio? La ilaha, hakuna jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maana tafsiri ya yake la maabuda bihaqqin illa Allah, la maabuda bihaqqin. Hata katika safina mwanzo mwanzo imekuja hiyo la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kufaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Wengine wakiabudiwa ni bilbatil, lakini Allah anastahiki kuabudiwa. Allah anastahiki kuabudiwa. Kisha ndo akasema aabuduhu, na muabudu yeye Mwenyezi Mungu, usimwabudu mwingine. Sio kwamba labda wewe waswali lakini ndani ya swala yako umemshirikisha na mwingine. Waswali hapo ustadhi akuone, amiri akuone, itakuwa huja swali kwa ajili ya Mungu. Lakini sisi tukiswali jamaa, twaswali kwa ajili ya nani? Tukifunga twafunga kwa ajili ya nani? Tukisoma Qur'ani twasoma kwa ajili ya nani? Yote tukifanya tunafanya kwa ajili ya Allah. Aabuduhu, na muabudu yeye mimi. Ndo hata katika ibada kwanza, kila kitu unaofanya ufanye kwa ajili ya Mungu, lakini hasa ibada iwe ni ya Mungu tu, isiwe ni ya mwingine. Ndo hata ukisoma Suratul Fatiha utashangaa ile sigha aliyotumia Mungu, akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa pamoja, iyyaka, wewe tu ya Rab, na'budu, tuabudu, wa iyyaka, na wewe tu, nasta'inu, tuomba msaada sisi, hatuendi kwa mwingine, ni wewe tu. Hapa ilikuwa katika hata ilmu ya balagha hii inaitwa at-takhsis. Takhsis ni kumhusisha mtu fulani kwa kitu fulani, yeye tu, hakuna mwingine. Kama hapa ilikuwa tunaweza kusema na'buduka wa nasta'inuka, mafhum, lakini imetangulizwa iyyaka, ambayo hii ni maf'ul. Iyyaka, na kawaida baina ya fa'il Baina fi'il na fa'il na maf'ul, kinachokuja mbele kwanza ni fi'li. Mafhum? Hii na'budu ni fi'l mudhari. Mafahamu ya ikhwan? Ilikuwa isije na iyaka kwanza, lakini nini? Kuonyesha kwamba hii ibada anaostahiki kuabudiwa ni Mungu tu, hakuna mwingine. Mafhumu ya ikhwan? Wa asta'inuhu, na namuomba nani msaada? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuombe mwingine msaada isipokuwa ni Allah, kwa sababu binadamu unapokwenda kwake ukamlalamikia hatukusaidia kiukamilifu, lakini Allah atakusaidia kiukamilifu. Ndo hata siku moja hadithi iliyopokelewa na Sayyiduna Abdullah bin Abbas, ambayo yeye ni habru hadhihi al-umma, yani nani? Mwanachuoni mkubwa ambao asubuhi pia tumemzungumza, asema kuntu khalfa nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad kwenye kipando. Mtume amekaa mbele, iwe ni farasi iwe ni ngamia. Asema mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja? Faqala li ya ghulamu, akaniambia ewe mtoto, ewe kijana. Inaonyesha kwamba Saidina Abdullah bin Abbas alikuwa ni mtoto. Mtume asemekana wakati huo Saidina Abdullah bin Abbas alikuwa na miaka 10 kama wanavyoeleza shurahul hadith. Mtume anamuita kwa lugha mzuri, ya ghulamu, ewe mtoto, inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufunza wewe vilma, nitakufunza wewe vilma. Sasa hapa pia utaona Mtume alikuwa na ihtimam vipi mpaka na watoto wadogo ambao kwamba miaka yao miaka 10, amwambia mimi nitakufunza wewe vilma. Vilma hivyo ilikuwa vilma vya ajabu, yani astahiki kufundishwa mtu mkubwa, si mtoto mdogo. Unaelewa ikhwan? Kilma alichoambiwa ni kilma gani? Ihfadhillaha yahfadhaka. Ihfadhillaha, muhifadhi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Muhifadhi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Mungu utampata Mungu yuko mbele yako. Maanake ikiwa kuna kitu unataka, Mungu anakupa. Unataka hidaya, Mungu anakupa. Wataka ilmu, Mungu anakupa. Lakini wakati gani? Pale unapotaka tayari Mungu anakupatia. Wakati unapohitaji tayari Mungu anakukidhia haja zako. Ni pale ambapo kwamba wewe umesimama umemuhifadhi Allah. Umemuhifadhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua kama alivyosema al-Imam Rahil Sayyid al-Ustadh Muhammad, asema wewe usimtake Mungu akutengenezee mambo yako. Usimtake Mungu akutengenezee nini? Mambo yako. Kwanza wewe tengeza ya Mungu. Ukishitengeza ya Mungu lazima Mungu atakutengezea yako. Lakini cha ajabu sisi tunataka Mungu atutengezee mambo yetu, lakini sisi hatutaki, hatuko tayari kumtengezea Mungu. Usimwombe siku zote, ya Rabbi nitengezee mambo yangu, wakati wewe hujatengeza mambo ya Mungu. Swali, funga, soma Qur'an, acha maasiya, shikamana na ibada, pale Mungu atakutengezea mambo yako. Ndo Mtume hata kijana wa miaka 10 ni mdogo, lakini amwambia ihfadhillaha yahfadhaka, muhifadhi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Muhifadhi Mungu, utampata Mungu yuko mbele yako. Tunaelewa? Kisha akamwambia idha saalta, hapa ndo tunapotaka sisi, a'buduhu asta'inuhu. Idha saalta fas'alillaha. Idha saalta, ukimwomba, ukiomba, omba Mungu, omba Mungu, usimuombe binadamu. Usimuombe nani? Binadamu. Kwa sababu binadamu kama nilivyosema hawezi. Ye mwenyewe ni insanun dhaifun, ni binadamu mnyonge sana, dhaifu sana. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia ile aqida ambayo anafundishwa Abdullah bin Abbas, hata kuomba asimtake mwingine isipokuwa Allah, akitaka msaada asimtake mwingine isipokuwa nani? Huko ndo kuna kufaulu ndugu zangu, lakini bila hivyo watu hawafaulu, kwa sababu ikiwa wewe unasema mimi nitamuomba fulani, yule fulani atakutipa, atakwambia sina, lakini Mungu anasikia sauti yako. Mungu anafanya nini? Anasikia sauti yako. Hata asipokujibu hapa, atakujibu kesho akhira. Asipokujibu leo, Mungu atakujibu kesho. Bora tu usikate tamaa, la taqnatu. Na muhimu zaidi, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mungu, Mungu ataniitikia tu, la mahala, lazima Mungu ataniitikia. Mungu atakuitikia ikiwa hujakula haramu, Sheikh. Mungu anasikia sauti zetu. Wa idha sa'alaka ibadi anni ujibu idha da'ani falyastajibu li. Maana makubwa sana. Kwanza wao wenyewe waniitikie mimi, wana sharti ya kujibiwa. Muitikie Mungu, muitikie Mungu, tekeleza ya Mungu, kuwa karibu na Mungu, wallahi Mungu atakuitikia. Mafahamu? Tena angalia, wa idha sa'alaka ibadi anni, hajasema faqul inni qarib. Muhammad, waambie waja wangu wakiniuliza, waambie hawa waja kwamba mimi niko karibu. Faqul inni, waambie hakika mimi niko karibu. Ndio utaona katika sehemu zingine, wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza hawa watu kutokamana na ruh. Ruh ni nini? Anaambiwa Mtumi, quli ruhu min amri rabbi, quli ruhu. Lakini ilipofika sasa ni masala ya mja na Mungu wake, faqul inni qaribun, hajasema hivyo. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, hakuna qul, hakuna wasita kati yako wewe na Mungu. Mungu yuko direct, bora tu network zako ziwe ziko na zashika na zaweza kunasa. Unafahamiana ikhwan? Tayib. Sasa Sayyiduna Abdullah bin Abbas, Mtume akamwambia ukiomba muombe nani? Ukitaka msaada umuombe msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha angalia aqida anofundishwa, wa'alam madha, wa'alam, jua, law anna al-ummata ijtama'at, lau umma watakusanyika mashriq na maghrib na junub na shimalan, watu wakusanyike dunia mzima, lengo ni nini? Ala an yadhuruka, ili wakudhuru wewe, ili wakudhuru wewe, ndo malengo. Basi Mungu, Mtume anamwambia Saidina Abdullah bin Abbas, amwambia lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, illa bishaiin, hawatokudhuru isipokuwa ile kitu ambacho Mungu amekuandikia. Kila ambacho Mungu amekuandikia ndo itakupata. Na kisha akamwambia walau ijtamau, na lau wange, afwan ya kwanza, ala an yanfauka, ili wakunufaishe wewe. Anasema lam yanfauka, hawatukunufaisha isipokuwa ile kitu ambayo Mungu tayari ashakuandikia. Mafhum? Walau ijtamau, na lau wangekusanyika, ala an yadhuruka, ili wakudhuru wewe, amwambia lan yadhuruka au lam yadhuruka, hawatukudhuru illa bishaiin qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kile kitu ambacho Mungu tayari ashafanya nini, ashaandika. Akamwambia rufiatil aqlamu, rufiatil kalamu, ishananyuliwa, wajaffati suhufu, na zile magombo tayari ishakauka. Wajua wewe kabla hujazaliwa, fasulu khamis umesoma tauhid, mtu kabla nini kuumbwa kwake ataandikiwa mambo manne. Nafahamu? Ashaandikiwa mambo manne. Wewe utakuja utaishi vile alivyokuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema hiyo kalamu iliyoandika siku hiyo mambo manne tayari ishanyanyuliwa. Hiyo kalamu haiko kwenye hiyo karatasi sasa. Na hiyo karatasi iliyoandikwa sasa wino ule ushakauka. Mimana haufutu vile vile alivyokuandikia Mungu. Sasa hata kama watakusanyika watu 1000 waseme jamaa huyu ni maskini, wacha tumfanye sote tumchangie huyu awe tajiri, huwezi kuwa tajiri maadamu Mungu hajaandika.
Na Mungu amekupa mali, watu wakakusanyika, wacha huyu jamaa tumfilisi sisi asiwe na mali. Basi maadamu Mungu hajataka, utabakia na utajiri wako siku zote. Mafhumu? Hii ndo akida ambayo Mtume anamfundisha kijana wa miaka mingapi? 10. Unaelewa? Hapo yaonyesha ndugu zangu, tumweke Mungu ndani ya moyo. Tumweke nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya. Ukimweka Mungu kwisha, mambo yako yote yatakuwa mazuri. Lakini shida sisi twachanganya binadamu makhluki na Allah. Kisha akasema wa ansuruhu wa uadhimuhu, na namtukuza nani? Kumtukuza Allah ni kumuheshimu Allah. Wewe uko hapa msikitini, ujue ni nyumba ya nani? Si kunyosha mguu upande wa kibla, si adabu, hujamtukuza Mungu. Kunyosha miguu ukaelekeza kwenye msafu wa Mola, bado hujatukuza. Uko kwenye swala, badili ufikirie swala, subhanallah, Mungu atuhifadhi sote, wafikiria tutatoka saa ngapi tuende tunywe chai. Uko kwenye swala hapo tutatoka saa ngapi tuende tule mzee mzima pale. Sasa bado hujamtukuza Allah. Tumefahamu? Hatujamtukuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ansuruhu, na namnusuru yeye. Na kumnusuru Mungu ni kuwa wewe uache yote aliyokukataza na uamrike na kile alichokuamrisha. Huko ndo kumnusuru. Mafhum? In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit. Kisha akasema la uhibbu an yarani, sipendi an yarani, kwa nione mimi, haithu nahani, njeo amenikataza ile sehemu aliyokukataza Mungu usifike. Na tukisoma taarifu ya taqwa ni hivyo. Taarifu ya taqwa ni nini? Ni hiyo kwamba Mungu asikuone sehemu alokukataza, wala an yafkadaka, wala kuwa ani kose mimi, haithu amarani, njeo ameifanya nini? Ameniamrisha mimi. Hiyo ndo takwa, sehemu alokuamrisha Mungu usikosekane, na sehemu alokukataza Mungu usionekane. Kusha, hiyo ndo cha Mungu. Hey, simama. Tunaelewana? Hiyo ndo takwa. Pale alipokuamrisha Mungu tumesema ya ikhwan, usifanye nini? Usikosekane. Na pale alipokukataza Mungu, usikosekane. Na huo ndo ucha Mungu. Kisha akasemaje? Ameniumba Mola wangu, bimaana ameniumba mimi Mola wangu. Mafhum? Khalaqani, hunipa riziki yangu, bimaana warazakani. Mafhumu ni hayo yale tu tafsiri ya ikhwan. Humwabuduye Mungu, bimaana namwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aabuduhu, humwombaye kwa langu, bimaana waastinuhu. Mimi namuomba yeye tu Mwenyezi Mungu kwa jambo langu, ni yeye tu kwa langu, mambo yangu namuomba yeye Mungu. Namtii nguvu zangu, bimaana namtii Mwenyezi Mungu kwa nguvu zangu zote, namtii Mungu mimi. Mafhumu? Kwa nguvu zangu zote namtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hapo tu, yani fattaqullaha mastata'tum, kila mmoja muabudu Mwenyezi Mungu kiasi anachoweza, simuasi kwa daima, bimaana daima mimi simuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tafsiri ya haya maneno yaliyoandikwa hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi pia tujipambe na sifa ya akhlaq. Mwenyezi Mungu atufungulie futuha al-arifin bijahi khairil anbiya'i wal mursalin wal afwa minkum.